Ni kwa ajili ya wema na ukuu wako ewe Mungu. Asante Baba yangu kwa pendo lako maishani mwetu. Wewe Mungu ambaye umetuwezesha na umetusaidia hata siku ya leo tuko mahali hapa, si kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu. Ewe Mungu, imeugharimu mkono wako na ni kwa neema yako na kwa huruma zako za ajabu katika maisha yetu. Maana Bwana, si kwamba tumetenda mema sana zaidi ya wengine, lakini Mungu ni rehema zako tu Bwana juu ya maisha yetu. Ndiposa Mungu ukaona ni vyema ya kwamba siku ya leo tuwe salama na tukaweze kuingia ndani ya nyumba yako ewe Mungu ili kukuabudu. Tumekuja ewe mfalme wa ajabu, tukikufanyia ibada wewe, tukikumbuka siku ile ambayo ulimtoa mwanao Yesu Kristo akasulubiwa pale msalabani ni kwa ajili ya dhambi zetu. Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya upendo wako wa ajabu, maana ilikugharimu ukamtoa mwanao wa pekee ili afe msalabani ni kwa ajili yetu. We Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu, maana ulitupenda kwanza. Ingawa wewe ni Mungu kweli, ulikubali kuacha uzuri wa mbingu pamoja na kiti cha enzi, ukakubali kuteswa na watu, ukanyenyekea hadi kukutana na mauti. Hiyo yote ni kwa sababu sisi tukapate wokovu. Basi tunakushukuru kwa ajili ya neema hiyo ya wokovu ambayo Bwana imetuangukia Jehova. Maana ninajua ya kwamba neema hii wengi wameikataa, lakini Mungu ninakushukuru kwa sababu sisi Bwana tumeikubali na ndiposa tuko mahali hapa siku ya leo. Mungu, tukikuabudu wewe na tukiliinua jina lako Mwokozi. Baba, tunakushukuru ni kwa ajili ya uzima. Tunakushukuru Bwana ni kwa ajili ya ulinzi na hata utetezi ndani ya wiki hii yote. Bwana, maana najua ya kwamba katikati ya wiki hii ewe mtakatifu Baba, tumepita hapa na pale. Wengine Mungu wamesafiri hata kwa kutumia vifaa vilivyotengenezwa na wanadamu. Wengine Bwana wamefanya kazi kwa mikono yao wakitumia vifaa ambavyo vina makali, lakini Mungu umetulinda ewe mtakatifu. Baba, umetusababisha leo tuko salama mahali hapa. Baba yangu, tuseme nini ila Bwana kulitukuza na kuliinua jina lako? Ni kwa ajili ya yote ambayo Bwana umeyafanya na hata yale ambayo unaenda kuyatenda kuanzia sasa. Maana ninachojua na ninachoelewa ni kwamba wewe Mungu mawazo yako ni mema juu yetu. Hivyo Mungu ninakushukuru kwa sababu ninajua ya kwamba uko kazini ewe mfalme. Mchana kutwa Jehova na usiku uko kazini, haulali husinzii, ni kwa ajili yetu ee Mungu. Basi Baba, pokea sifa za mioyo yetu asubuhi ya leo. Basi Mungu, tuko mbele zako Baba, tunapoenda kuianza ibada yetu ya siku ya leo. Ee Mungu Baba yangu, tunaianza mikononi mwako. Naomba Mungu wa rehema ukaruhusu Roho wako Mtakatifu ili ya kwamba Baba akachukue usukani mahali hapa, akatuongoze ewe Masia katika kila sehemu ambayo tutaiendea katika ibada hii. Jehova, tumekuja ni kwa ajili yako Mwokozi, tunatamani kuinuliwa na kubarikiwa na wewe. Maana tazama ee Mungu, mioyo ya watu wako wengine imejeruhika ndani ya wiki hii, ni kwa sababu ya dhiki, tuna changamoto za ulimwengu huu. Lakini Baba, tumekuja maana tunajua ya kwamba kwako kuna amani, maana wewe ni mfalme wa amani. Tunajua ya kwamba kwako baraka zitele, tunajua ya kwamba Bwana kwako uponyaji unapatikana, tunajua ya kwamba Baba kwako uzima unapatikana, maana hata ulipokufa pale msalabani Yesu ukasema ya kwamba yote yamekwisha. Hivyo Bwana, tuko mahali hapa ukijua ya kwamba yote yamekwisha, maana shida na taabu tutaziacha hapa ulimwenguni. O Jehova, mikononi mwako tunajiweka masaa haya. Naomba Bwana, tembea pamoja nasi katika ibada hii. Jehova, tembea pamoja nasi, inuliwa katikati yetu Baba, tamalaki mahali hapa Bwana, jitukuze katikati yetu. Ee Mungu, kaibariki ibada ya siku ya leo.
Wacha Mungu isiwe ibada ya kawaida. Wacha Bwana tukakuone wewe. Roho wako Mungu afanye matembezi mahali hapa. Roho wako Baba afanye matembezi mahali hapa, ili Jehova tukakuone wewe mwana wa Mungu. Atakayotendeka mahali hapa Bwana iwe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Tembelea kila nafsi asubuhi ya leo, kutana na kila nafsi Baba, kutana na kila moyo asubuhi ya leo, kutana na kila hoja Baba, ili ya kwamba Masia ujio wetu mahali hapa isiwe bure Jehova, maana Bwana mambo ya dunia hii yanavunja moyo, lakini Bwana tumekuja tuinuliwe na wewe. Basi mioyo yetu iko wazi mbele zako Baba, tunatamani kuinuliwa na wewe, tunatamani mguso wako Baba. Yuko mtu mahali hapa Mungu, ambaye Bwana anatamani uponyaji. Yuko mtu mahali hapa Bwana, ambaye anatamani kutiwa nguvu. Yuko mtu mahali hapa Baba ambaye anatamani kufunguliwa. Yuko mtu mahali hapa Jehova ambaye anatamani kuinuliwa. Yuko mtu mahali hapa Baba ambaye anatamani baraka zako. Basi Jehova, naomba kutana na hoja za mioyo ya watu wako siku ya leo Bwana, ukayatende uliyoyakusudia, maana najua ya kwamba hujatuleta mahali hapa bure. Jehova, umetuleta Mungu, ni kwa matamanio yako Bwana na ni kwa nguvu zako Jehova. Nabarikisha Bwana kila nafsi ambayo Mungu imeingia mahali hapa siku ya leo. Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, wacha Bwana wanapoendelea kukaa mahali hapa Baba Mungu wangu, ukahudumie kila nafsi, kuhudumie kila nafsi Baba. Malaika wako wakatembee mahali hapa, wakahudumie watu wako Jehova, kulingana na matamanio ya mioyo yao. Nami Mungu ninakushukuru kwa sababu wewe ndiwe ambaye unatujua vyema Masia, nami ninajua ya kwamba uko tayari kuyafanya yale ambayo umeyakusudia. Basi Jehova Mungu, ninakabidhi kila kipindi kilichoko mbele yetu mikononi mwako. Mungu wa amani, wacha Bwana ukatembee pamoja nasi, wacha Bwana ukatamalaki Jehova. Kipindi cha sifa mikononi mwako Mungu ninakisongeza ewe Bwana, na waimbaji wote mikononi mwako Jehova, wanapoenda kusimama katika zamu, ruhusu malaika wako wa sifa na ibada Bwana wakahudumu pamoja nao, na ili Bwana achilia nyimbo za sifa na ibada ndani ya vinywa vyao, ewe Mfalme. Jehova Mungu, wanapoenda kuimba Bwana, uimbaji wao usiwe kama burudani, lakini Bwana wanapoimba Bwana ukashuke na kuhudumia watu wako. Wanapokusifu Jehova Mungu, ukashuke na kutenda makuu, ili utukufu ukakurudie Bwana. Hata moderator wa ibada hii mikononi mwako ninamsongeza, aomba Bwana mupe hekima yako Masia, endelea Bwana kumtia nguvu na kumpa kibali. Yeyote atakayesimama katika zamu, wacha Bwana akatumiwe na wewe Bwana, ukamupake mafuta, ni kwa ajili ya kazi yako. Asante Jehova, ni kwa ajili ya watendakazi wote. Asante Baba yangu, ni kwa ajili ya watumishi wako Bwana ambao Mungu umewainua katika madhabahu hii. Endelea Bwana kuwatumia Masia vile upendavyo. Endelea Bwana kuwajaza na nguvu zako. Endelea Bwana kuwatendea mema. Kibali chako Mungu kikawe juu yao. Asante Jehova, maana naamini ya kwamba unaenda kutenda mema siku ya leo. Ninazokataa ni zile nguvu za yule adui. Kila mipango ambayo ameipanga sirini ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Baba yangu, ninasambaratisha mipango yake. Ninalani kila mipango ambayo ameipanga, haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu ukainuliwe wewe mahali hapa, na ibada hii Mungu isiwe ibada ya kawaida. Takapoona tamati ya ibada hii Mfalme, sifa na utukufu tutakurudishia Mwokozi. Ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba nikifungua ibada. Mtu wa Mungu sema amen kubwa na umshangilie.